Wachokonozi.
Ni sawa nikisikia shirika la nini BASATA wanafungia mtu wetu kwa kucheza nusu uchi, wakati mimi nikienda kijijini kwa mama yangu kule Majita Musoma, akina mama wanaoga uchi hapo, tunaoga nao na nobody bother.
Ah,
Sasa wapi kuna nusu uchi?
muktadha kaka.
Hakuna muktadha, perception. Kwa sababu watu wako kwenye jela ya kidini, kwa wanahamisha perception zao za kidini wanaletea na watu wengine, kwamba mtu akivaa kimini ni muhuni, yuko uchi. It's a work of art. Kwa mimi nikisikiaga kwamba BASATA anasema wamefungia kwa sababu maudhui sijui na nini, I wonder. Kwa sababu utasema kwamba hiki ni kinyume na maadili, wakati bafuni watu wanaoga uchi, wakiwa wanavaa nguo wanavua, wanavaa wako uchi. Sasa maadili tunasema maana yake ni nini?
Si eneo la kuonyeshea watu.
Ni vitu, ni upeo wa chini wa uelewa. Wanaosema hivyo wana translate kwenye upeo zao za kidini, wanaleta huku. Na mimi I'm telling you, sisi mambo ya kidini yalivyoanza kuportray the work of art kama kitu kibaya, ndio habari hizi zilikuwa mbaya zaidi. Siku dini ziliandika kuna kitu kinaitwa uzinzi ambacho watu ukiwaambia waeleze maana ya uzinzi ni nini hawaelewi. Ndio siku hiyo ulianza kuona ya mambo anaita kinyume na maadili. Lakini hakuna kitu ni kinyume na maadili. That's a work of art. Na wewe unaweza ukahisi nazungumzia mwanamke kwenye hizo nyimbo, ila mimi naelewa nilichozungumza sio mwanamke. Listen to my lyrics.
Okay.
Sio, umenielewa vizuri? Ukitaka uelewe kitu changu chochote, elewa mara saba. Usielewe mara moja.
Sawa.
Yeah.
La mwisho kabisa ambalo nilikuwa nataka kuzungumza kwenye hiyo, kuna wakati umeniambia kwamba media, watu kinachoangaliwa kwenye media, na ndo mawazo imesha click ya namna hiyo mengi sana kwenye mazungumzo yako nikiyachakata. Media zinachokitangaza kimeathiri watu. Yaani media zimekuja kuathiri, uligusia ile.
Yes.
Kwa maana yake tunachokisikia au kukiona kinatuathiri sisi ni kina nani? Hiyo nakubaliana nayo.
Exactly, kinakuondolea ukuu wako.
Kinakuondolea ukuu wako. Lakini wewe unapinga kitendo cha BASATA kuzuia watu kuona utupu wa mwanamke barabarani.
It's a work of art.
Lakini inaathiri na watu.
Maana kwa mtu kama mimi, kwa mtu kama mimi
Ukitukana kwenye nyimbo, nimesikia tusi, nimelisikia lile tusi.
sio tusi, sio perception.
Kama
Wewe umesoma Kiswahili na Kiingereza.
hebu kwenye media hiyo perception.
Umesoma Kiswahili na Kiingereza, si ndio? Umesoma aina za maneno. Kuna aina ulisoma inaitwa tusi. Sasa nirudi kwenye upeo wako.
Tusi tumaanishi neno, neno. Tusi tunamaanisha kwa maana ya kashfa.
Umesoma neno linaitwa kashfa. Aina ya maneno zile. Kuna neno umesema kashfa, umesoma tu vitenzi, nomino, vinini vinini. Sasa utasemaje haya ni matusi? Utusi maana yake nini? It's your lower perception. Ndio maana nikakwambia mimi ukiniita mwanamke I don't care.
Umeelewa? Umeelewa kwamba logic yako ina uliyotoa hapo ni haijibu bado hicho nilichokisema, kwamba umekubali kwamba tunachokiona na kukisikia kinaathiri tunavyotenda na kuwaza.
Mimi najibu kinaathiri ukiamua.
Umegundua sasa, basi una haja ya kuilaumu media kama ni.
Mimi sijalaumu media, nimekuelewesha ukweli kwamba sio vyombo vya habari, ni vyombo vya kiintelijensia vilivyokuwa design kwa sababu za kiintelijensia. Nobody created media ili akupe habari, kwa sababu hata habari sio hiyo, habari ndio inayokupa kwamba Mungu hayupo.
Kwa unamzungumzia wale media mtu alifungua juzi kina Majei na kina Mzee Mengi, au unazungumzia hao walioanzishaga miaka hiyo ya nyuma?
Nazungumza walioanzisha, na ndio maana wewe huwezi kuanzisha bila kupitia sheria zao walizoanzisha wale.
Miaka hiyo ya nyuma. Ni utaratibu wa nchi mzee.
Sio utaratibu wa nchi. Hauna nchi wewe, una nchi wapi? Wewe una nchi. Sio utaratibu wa nchi my brother.
Okay.
Hauna nchi. Nchi yako inaitwaje?
Tanzania.
Sio nchi. Wewe unaelewa kama nchi, mimi naelewa tofauti.
Okay, umefanikiwa kuwafungua ngapi wakawa una nani hiyo njia yako sofa?
Sijui
Ah, okay. Kama ulivyosema anayefanya mambo ya maana hana muda wa kuhesabu.
kwa nini hesabu. Kazi yangu ni kumwaga mbegu.
Lazima ujue at least.
Sio lazima nikijua maana yake nataka nini.
Okay. Kwa hiyo unaongea una
I'm just here to live. Sio kukusanya memories. Mimi siko hapa kukusanya memory. No, mimi niko hapa kuishi wakati uliopo. Yes. Kwa hiyo anayeona nimembadilisha is up to yeye, it's none of my business. Mimi niko hapa kuishi kile ambacho naona ndipo ninavyotakiwa kuishi. Siko hapa kubadilisha mtu yoyote, wala siko hapa kumwambia mtu yoyote anifuate. Maana mimi sihitaji wafuasi. Ningekuwa nahitaji wafuasi kwa upeo nilionao mimi ningekuwa sasa hivi nimepiga hela mingi sana. Yaani Dar es Salaam nzima ingekuwa nimezima Afrika. Mimi nikiamua kuanzisha kanisa hapa, mimi nazima Afrika.
Sisemi Tanzania au Dar es Salaam, Afrika na dunia itakuja hapa kuniabudu. But I don't want. Take it from me. Huamini nijaribu. Wewe unadhani kuna mtu gani wa kidini anaweza kukaa na mimi tukaongea?
Anaweza akashindwa kwa sababu zake labda.
Ukimtoa papa, sio sababu zake, hana uwezo huo.
Inamaanisha ni hana uwezo.
Hana uwezo huo. Mtu anaweza kuongea naye labda papa. Maana sio namuamini, naelewa upeo wake wa uelewa.
Ah, unamwamini Papa?
Naelewa game anayocheza. Kwa hiyo at least tunaweza tukakaa tukacheza chess. Au wengine labda draft.
Shukrani sana mwanangu kwa kuja kwenye show yangu ya Taarifa na Maarifa.
Yes.
Na umerudia kama mimi sio mtangazaji. Yes, mimi nasemaga pia hewani mimi sio mtangazaji.
Yeah. Ukiamua uifanyie kazi it's okay. Ila ukiamua uendelee kutangaza unajicheleweshea ufalme.
Hapana, sicheleweshe kwa Okay, nikiwa mpatanishi unaona naenda kufanya nini?
This is not your kingdom. Sasa hiyo ni kazi yako kufanya homework.
Si nitapata hela ambazo umesema ni useless.
Sasa unatakiwa uwe na akili.
Au kujichelewesha na
Unaenda kupatanisha kupata hela, unaenda kupatanisha kutengeneza ulimwengu uendelee. Maana hadi hapa sasa hivi ulimwengu umekufa na wewe ni mmoja wa watu umeshiriki kuua. Kwa hiyo hesabu zako zinahesabika, siku ya mwisho utachomwa.
Siku ya mwisho ipo kumbe. Siku ya mwisho ipo kumbe.
Sasa umesema nizungumze kwenye upeo wako, sasa nifanyeje?
Ngoja kama sijatokea popote, why should I? Kwa nini nipate?
Hata usipotaka, take it from me, hata usipotaka.
Okay. Ina faida gani kama hamna sehemu nitaenda kuulizwa?
Sasa nakwambia hivi, wewe hata usipotaka kuwa mpatanishi sasa hivi utakuwa tu. Hata usipotaka.
Kwa faida ya nini sasa kama dunia haina mwenyewe?
Wewe ndio dunia. Kuna sehemu utalipa gharama kubwa ili uwe mpatanishi. Kwa hiyo ni bora uwahi kabla hujalipa hiyo gharama, maana itakugharimu sana. Sikutishi,
No, sitishiki.
ila namaanisha
Unafahamu kwamba maneno unayoongea nishaambiwa pia na watu wa dini nao wanaongea kama wewe hivyo.
hawawezi kuongea kama mimi.
Wanasema hivyo, unaona una hiki, una hiki.
Labda wao, mimi sijakuona, mimi sijakwambia nimekuona, mimi naelewa.
Umejua. Lakini wewe tu ndo unaelewa.
Nimekuambia mimi nikienda darasani wanaposoma watoto wadogo hawana haja ya kusubiri mtihani wa taifa. Kwa hiyo ondoka kafanya hiki, ondoka kafanya hiki, biashara imeisha. Potezeana muda tusubiri mtihani wa taifa kazi gani? Wakati hamna taifa.
Ase, nashukuru sana umeniwazisha. Naweza kusema hivyo. Ni interview ambayo umesema uiangalie, ni interview inabidi mimi nikaiangalie ili nijue vitu umeongea nini, sababu kuna wakati nilikuwa nasikia tunaongea lugha, kuna wakati nilikuwa nasikia tunaongea maarifa hayo ambayo ni deep. So yeah. Dar es Salaam ni nini mwanangu kimenani kwa kuendelea sasa? Unachini zaidi mkoani.
Mimi hapa nakuja mara nyingi tu. Ni leo nimejisikia kuambia niko hapa.
Na kwa ni sehemu unakuja sasa.
Hii ni sehemu sasa hivi na wiki ya 3 niko hapa.
Kwa hiyo umejua kwamba nitakiwa leo tukutane.
Naelewa, nimekuambia nikitoka nje naelewa anga. Kwa mimi siji wakati unataka wewe. Nakuja wakati wa wakati. Sijui umenielewa vizuri. Mimi siangalii, kwani umeona nina saa hapa?
Okay?
Mimi siangalii saa, ila wewe unayo.
No.
Mimi hata nikiwa na saa nimeiharibu, navaa kama urembo. Siangalii saa. Kwa sababu nikiangalia anga najua leo napaswa kufanya nini. Au siku gani napaswa kufanya nini.
Hii dunia haijaharibika kwamba binadamu washaweka vitu vyao too much ambao hamwezi kuhusiana na mambo yenu.
Mmeharibu mazingira yenu mnayoishi nyie watumwa, lakini dunia sisi tunaoishi walimwengu iko sawa.
Ah, okay.
Maana nyie mkijenga mnaona dunia inaendelea. Mkinunua gari mnaona dunia inaendelea. Ila mimi najua inaisha.
Hivi kuisha dunia itamaanisha ni kuisha kwa binadamu au wanyama au wadudu?
Upeo wako ukishaisha dunia imeisha. Kwa sababu vitu vyote tunavyotumia hapa mna Mtanzania ametengeneza.
No.
Unaona dunia imeisha?
Dunia haijaisha.
Imeisha.
Imetengenezwa na binadamu.
Sio binadamu. Swali, umesema tuna nchi ya Tanzania. Kuna Mtanzania ametengeneza hata kimoja hapa?
Yeah. Sio lazima labda kuwa na nchi haihusiani na kutengeneza vitu vyake.
Sasa ukishaona hivyo ujue watu akili zao hazifanye kazi kwenda mbele. Mimi ukija nyumbani kwangu vitu vyote nimetengeneza mwenyewe.
Okay, wow.
Hadi ramani ya nyumba nimetengeneza mwenyewe.
Sasa imagine maisha yako hayo. Hayo maisha unahisi jamii
Maana siwezi kuishi kama wewe na uwezo huo. Wewe umeambiwa lazima utafute architecture, mimi najua nina uwezo wa kuwa architecture.
wewe mmoja, lakini mkiwa 1000 unajua hamtaweza kuishi jijini.
Yes. Tutaishi kwa sababu tutakuwa huru.
Nani atamsikia nyumbani? Kila mtu anajua.
Imagine ningeteseka kutafuta hela ya kumlipa architecture.
While I can do it myself.
Tunasema
Ningekuwa mtumwa wa kutafuta seremala nitengenezee kitanda na makochi, while mimi mwenyewe naweza kutengeneza. Na sijaenda VETA kama inavyotakiwa.
umemnyima seremala riziki yake.
Sijamnyima atumie akili yake kufanya mambo mengine.
Sasa mambo yenyewe unauza, kuna vitu unauza, wewe unauza kitabu, si ndio?
Siuzi kitabu mimi.
Unauza nini?
Kwani kuna sehemu umeona nasema jamani nauza vitabu?
Lakini vile vitabu hujaandika bure, ugawi bure.
Sawa, kuna sehemu umeona nasema nauza.
Sawa, lakini ugawi bure.
Mimi nimegawa vitabu 4,000 bure nchi hii.
Hujaprint bure.
Nimetumia hela na sijamdai hata mmoja shilingi 100.
Unafanya
4,000.
kwa nini sasa unafanya hivi kwa faida ya nini?
Wewe inakuhusu nini?
Ah, wow.
Kwani ukienda baa ukagawa shikaji zako bia unawapa kwa sababu gani? Au demu wako kamletea mazawadi. Sisi kama taifa inatusaidia nini? Unapomtoa out demu wako kama taifa si inatusaidia nini?
Unajua, okay, kitu ambacho napenda upande huu unanisaidia,
Hujajibu swali. Sisi kama taifa inatusaidia nini wewe ukimtoa girlfriend wako out?
sio kama taifa, mimi kama mimi. Kuna jambo la kitaifa, jambo la kibinafsi.
Sasa hujaona wewe ni mtumwa. Si umeona mfumo umekutengeneza kuwa mbinafsi. That's why unamtoa girlfriend wako out. Kwa nini unatoi na wengine? Wewe ni ubinafsi. Sasa mimi sio mbinafsi, mimi nawatoa wote out. Ndio maana nimegawa vitabu 4,000 bure. Sio umeelewa tofauti sasa?
Okay.
Sasa ndio maana ukiwa kwenye mfumo unakuwa mbinafsi, maana shule uliambiwa ficha mwenzako asiigilizie. Ila mimi nataka nikuambie watu wote niliosoma nao mimi nimeshiriki kuwasaidia wafaulu mitihani. Hata kama hamna mahali wameenda kusema jamaa alitusaidia. Ila mimi nawajua hadi kwa majina na sura nawajua.
Okay.
Yeah, na ndio maana nakwambia hakuna mitihani ya taifa nchi hii. Kwa sababu mimi nimeshiriki kuwapa watu mtihani wangu na wakafaulu. Na ninasema wazi tu, I don't care. Maana nimefanya, ila huwezi kusema maana unaogopa utashikwa. Ila mimi nimefanya mtihani wangu, nimefaulisha watu darasa la 4 watu 82. Darasa la 7 watu 86. Na nilikuwa naitwa vikao na walimu wananiomba nifanye hivyo. Na hata wakitaka majina serikali naweza nikawataja. Na nje kulikuwa na polisi. Wewe huwezi kusema habari hizi. Si umeona hivyo riski kuwa kwenye upande wangu?
Mimi na enjoy kwamba uko upande huo, lakini nilikuwa natamani hivi huyu jamaa anafanya, sema umeniambia ndio hivyo, yani anafanya kwa faida ya nini sasa? Hana kitu mbele alichokiweka, yani ni realization yake mwenyewe.
Sina kitu nilichoweka.
Uko open mind.
Yeah, mimi naishi, mimi sipeleki girlfriend wangu out. Ila kuliko nimpeleke out ni heri hiyo hela nitengeneze vitabu niwagawie watu waendelee kufikiri.
But maisha yako
Na it's none of my business.
ye,
Wafikirie wasifikirie, it's none of my business. Kuna siku tu atanishukuru kwa nini?
lakini girlfriend yako angeweza kukushukuru sana.
Sio wangu pia, maana nikifa atakuwa na mtu mwingine.
Mpaka ufe kaka.
Anaweza kaamua hii movie iishe, Sterling afie kwenye maua na sitakuwa na cha kumfanya. I enjoy the moment.
Muone sasa umeacha kumfanyia manzi yako kitu kwa sababu unaogopa kitu ambacho ni possible.
Siogopi, naelewa.
Okay, unaelewa vitu ambavyo
Kwani kumtoa out ni kumfanyaje?
ni kumtengeneza memory kwamba
Mimi nikiongea na girlfriend wako nusu saa na kuacha. Take it from me.
aje kwako ambao nani?
Uamini, mpigie simu niongee naye.
Ah, unasemaje? Unasemaje?
Maana wewe unadhani unamtoa out, hujawahi kumtoa out. Kumtoa out ndio hivi ninavyozungumza.
Lakini si mimi
Pale mnaenda kupumbazana tu na kula matakataka basi. Out ndio hivi.
hajawahi kukula huku.
Out ndio hivi ninavyomtoa out.
Ah, lakini hajawahi kukula.
Kama mwanaume sasa hii niwafundishe labda. Kama mwanaume kumtoa out mwanamke sio kumchukua na kumpeleka kwenye hoteli fulani mkaenda kula. Kumtoa out ndio hivi. Kila mwanamke duniani akiwemo mama yako na dada zako, furaha yao kubwa sio kupelekwa mahali kula, ni kuwa na mwanaume mwenye akili inayofanya kazi kwenda mbele. Yaani anaweza kusolve kila kitu kwa akili yake. Ndio tamanio la kila mwanamke dunia hii. Hivi vingine ni kelele tu mnawapigia.
Lakini si anapitia kwenye system ambayo imeshatucheat, inataka kutoka.
Ndio nakwambia ni kelele. Sasa hii ndio out unaotakiwa kumtoa girlfriend wako, umuoneshe kwamba you are a man. Sasa kwa sababu sasa si ndio ujinga mliolishwa, ndio ujinga mliolishwa.
Story tu, hamna msosi, hamna hata kidogo. Kwa nini unaita ujinga wakati ni vitu ambavyo tunapenda? I feel like napenda kuogelea.
Sio ampendi, mmeuziwa uoga.
Napenda kuogelea.
Haupendi kuogelea maana we ni maji.
Unapendaje kuogelea?
Yeah, man.
Sema unapenda kuconnect, sio unapenda kuogelea. Wewe ni maji tayari. Sasa unapendaje kuogelea? Ukipenda kuogelea maana yake hauna maji ndani yako.
Yapo ndani, nataka kwa nje yangu nataka.
Una connect, haupendi kuogelea.
Okay, una
Unarudi tu kwenye asili yako, haupendi kuogelea. Kwa hiyo ukisema eti unamtoa girlfriend wako out ili aone wewe ni mwanaume,
akaogelee, akaconnect basi, nataka anapenda kuconnect.
ule ni ujinga unafanya, kwa sababu yuko jela. Mimi moja ya vitu naelewa sisi Afrika, moja ya watu wako jela bara letu la Afrika ni wanawake.
Okay.
Na I'm telling you, bara hili wanawake wakibahatika kutoka jela halitawaliki, na tutakuwa huru na tutakuwa bara kubwa duniani.
Na sisi hatutaki watu kutotawalika.
Ndio maana nasema hivi, siku wanawake wakiwa huru bara hili, bara hili litatikisa dunia.
Okay.
Yes. Liko hivi kwa sababu wanawake wamefungwa jela ya kumlilia Mungu. Siku wakirealize wao wenyewe ni goddess, na kuambia dunia itakuja hapa Afrika kutubu. Na wanaume mnadhani nyinyi ndio mnalinda bara hili, si kweli. Wanawake ndio wanalinda bara hili. Yes.
Okay, that's good.
Na wako jela, ndio maana tunapata shida tulizo nazo. Siku wanawake wakiwa huru tu, bara hili imeisha. Na ndio maana hujawahi kusikia popote African King, kuna African Queen. So lazima to root back to our nature.
Makes sense.
Yes. So it makes sense, ndio hivyo ilivyo. Ndio maana hata kwenu wewe mama yako ana heshima kubwa kuliko babako.
Yeah, pale ni kwa mama fulani, sio kwa baba fulani mara.
Yes. Na ukitaka ujue mwanamke wa Afrika na heshima kubwa, jifunze kuhusu nyuki. Anza kufuga nyuki utanielewa.
Okay.
Yes. Mwanaume ana kazi yake lakini haina thamani kama ya mwanamke.
Hiyo nakubaliana na wewe.
Si umeelewa vizuri? Yes. Sasa siku wanawake bara hii wakianza kuwa huru, hamna mzungu atatutisha. Wanatutisha kwa sababu sisi sio viumbe vya hisia, wanaume. Ndio maana wanatutisha na sisi tunaobey. Na bara hili halihitaji majeshi, linahitaji wanawake wenye akili timamu. Sasa kumtoa girlfriend wako out akale mapiza, unaendelea kutengeneza kilaza mmoja ambaye hatakiwi. Kwa
Lakini kila sasa atakayekimbia sasa kwa sababu tayari it's too late. Sometimes I'm telling you.
unaishi naye kwa sababu una hofu.
Na wewe umtoi kwa sababu una hofu.
Mimi sina hofu.
Moja.
Mimi sina hofu.
Okay.
Out yangu mimi brother ni kubwa kuliko unavyofikiria, na hamna mtu nchi anaweza kuiafford.
Sio haiendi viwanja, ni kwenda kunipigisha story.
Hata nikikupeleka viwanja, you can't afford it. Inabidi wewe mwenyewe unayepelekwa viwanja wewe umejipanga. Maana viwanja atakavyokupeleka ni vya hatari sana.
Masayansi fulani hivi, wakanda fulani hivi.
Kuzimu fulani hivi gambos.
Live na G.
Wachokonozi.